Na washikadau wa afya katika kaunti ya Homa Bay wameanza kutembelea shule mbalimbali kutoa ushauri kwa wanafunzi kuhusu jinsi ya kukabiliana na athari za mvua ya El Nino. Kadhalika wanatoa matibabu ya bure kwa wakazi ambao baadhi tayari wameshaambukizwa malaria msimu huu wa mvua. James Latano anaarifu zaidi.
Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini, msimu wa mvua nyingi ya El Nino umekaribia na kuna haja ya kuweka mikakati ya kutosha kukabiliana na magonjwa yanayoambatana na mvua nyingi kama kipindupindu, malaria na kichocho, hasa katika maeneo ya mashinani. Katika shule ya msingi ya Wahondo, eneo bunge la Suba Kaskazini, kaunti ya Homa Bay, washikadau wa afya wamekita kambi kutoa uhamasisho kwa wanafunzi kuhusu mbinu za kukabiliana na athari za mvua hiyo. Wanafunzi wakihimizwa kuepuka kucheza katika sehemu zenye mafuriko na maeneo yenye utelezi.
We'll keep doing this. We chose to come to Mbita because the area here we are working on, it's a bit far. There's a few, some kilometers so that you can get to the next health center. So we saw there's need, and it would have served better to the special group of kids.
The doctors are taking time to interview all the students that present here. And this is, I think, is a very positive sign. And obviously, in this region, malaria in the rainy season is still a big problem. But in school, you also see skin diseases and worm diseases that need to be treated.
Idara ya afya kaunti ya Homa Bay kwa sasa iko macho kukabiliana na magonjwa hayo endapo hali ya anga itabadilika katika maeneo ya mashinani, wakisisitiza kuwa kuna haja ya kuimarisha miundo msingi katika shule mbalimbali ili kuzuia kutatiza masomo shuleni.
Cases that need the county government and the national government to find a way. Like today, I met some children with sickle cell, and sickle cell, it become a challenge to our community because the number is really rising and there's no proper attention, or we still don't have centers dealing with sickle cell in our county. But I believe that the Ministry of Health, the MOH, will find a way of.
Ni hatua ambayo washikadau hawa wa afya wanaamini italeta mabadiliko kwa wanafunzi hawa ambao wanatoka katika maeneo ya mashinani. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Wahondo, kaunti ya Homa Bay.